Kwenye maisha kila kitu kina maelekezo yake. Kupika ugali kuna maelekezo yake. Kulea mtoto kuna maelekezo yake. Usalama barabarani, kama unaendesha gari, unatembea kwa miguu ama uko na pikipiki, kuna maelekezo yake. Nguvu zako na uwezo wa kufanya vizuri kwenye maisha unatokana na maelekezo unayopata. Unatokana na bidii yako ya kukaa kwenye maelekezo ambayo unakuwa umeyapokea. Moja kati ya sifa ya watu ambao hawafanyi vizuri sana kwenye maisha, watu ambao wanafeli kila siku, watu maskini na watu wanaopoteza almost kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha yao, ni kutokuwa wanafuatilia maelekezo wanayoyapata kwenye maisha. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia nguvu ya maelekezo, nikiwa namaanisha kwamba maelekezo ndio kitu pekee kitakacho kuhakikishia kupata mafanikio, kupata ukuu na kupata utajiri kwenye maisha yako. Taenda kuzungumzia sehemu nne za msingi ambazo zinapaswa kukupa maelekezo unayotakiwa kuyazingatia kwenye maisha yako. Sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukapata maelekezo ni kutoka kwa Mungu. Mungu ana kawaida ya kuwaongoza watu wake. Mpango wa Mungu siku zote ni kuwapatia mema, kuwapatia mambo mazuri, kuwapatia mambo ya heri, kuwapatia mambo ya uhakika, kuwapa mafanikio na utajiri watu wake. Na siku zote huwa anakuwa kazini kuhakikisha anawapa maelekezo ili waweze kufanya vizuri kwenye hivyo vitu ambavyo amewapatia. Sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukapata maelekezo kutoka kwa Mungu ni kutoka kwenye neno lake. Alipokuwa anamkabidhi Joshua jukumu la kuliongoza taifa la Israeli kuweza kuingia nchi ya ahadi, alimsisitizia maneno ya kitabu hiki cha Torati yasikauke kinywani mwako, uyasome mchana na usiku na uyatafakari wakati wote. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukapata maelekezo na kujua nini hasa unatakiwa kufanya, nini hasa unatakiwa kuzingatia ni kutoka kwenye neno la Mungu. Watu wengi huwa wanazungumzia Biblia kama kitabu cha dini, kitabu ambacho kimejaa stori za kina Samson, lakini sio kweli. Biblia sio kitabu ambacho kimejaa nukuu na story. Biblia ni kitabu ambacho kinaelezea kuhusu ufalme, kinamuelezea mfalme na kinaelezea operation ndani ya ufalme wake. Unapokuwa unasoma Biblia, unakutana na mfalme ambaye ni Mungu. Mungu anajitambulisha kama mfalme na anaanza kujitambulisha kupitia kwenye taifa la Israeli akiwa kama mfalme wao. Ndio maana mara ya kwanza mataifa yote yalikuwa na wafalme, lakini Israel haikuwa na mfalme kwa sababu Mungu alikuwa kama mfalme kwenye lile taifa na kuendelea huku mbele. Kwa hiyo Mungu anatambulishwa na Biblia kama mfalme, anaelezea kuhusu ufalme wake ambao ndio hii familia ya wanadamu na watu wote ambao wamechagua kuwa upande wake. Na mwisho wa siku kuna maelekezo namna ya kufanya kazi kwenye ufalme wake. Kwa hiyo unapokuwa unasoma kitabu kama Biblia, unatakiwa kuangalia ahadi ambazo zinatolewa. Nini unaweza ukapata ikiwa utafanya vitu fulani, ikiwa utakaa kwenye mkao wa namna fulani. Jambo la pili unaotakiwa kuliangalia, unatakiwa kuangalia kanuni za kuweza kupata hayo matokeo ambayo umehakikishiwa kwamba yanaweza kupatikana ukiwa utafanya hiki na kile. Jambo la tatu, unatakiwa kuangalia mtembeo, namna ambavyo watu walifanikiwa kutembea na kukaa kwenye njia za Mungu na kupata matokeo kwenye maisha yao. Kwa hiyo sehemu ya kwanza unaweza kupata maelekezo namna ya kuoperate kwenye maisha yako ni kutoka kwenye neno la Mungu. Sehemu ya pili ambapo Mungu huwa anatoa maelekezo kwa watu wake ni kupitia Roho wake. Kile ambacho watu wengi huwa tunasema kuna sauti inazungumza ndani yako. Ile sauti ni Roho wa Mungu ambaye anazungumza na wewe. Na habari njema ni kwamba unapokuwa umechagua kutembea kwenye mtembeo wa ufalme wa Mungu, hawezi akaacha kukubariki kuweza kupata maelekezo kutoka kwa Roho wake. Kwa hiyo Roho atakuwa anakufunulia nini hasa unapaswa kufanya, nini unapaswa kuzingatia, kitu gani unapaswa kukitafuta, kitu gani unapaswa kujiongeza. Mimi sina wasiwasi na hii njia kwa sababu nimeshashuhudia mara nyingi nikiongozwa vitu, namna ya kuvifanya, namna ya kujifunza, namna ya kuuliza, nani wa kumwendea na kumwomba ushauri. Na wewe ukiamua kuitumia hii njia na kuhakikishia itafanya kazi. Na sehemu ya tatu ambayo Mungu anaweza akakupatia maelekezo ni kupitia maombi. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akainitiate kuzungumza na wewe bila wewe kumuinvite, Lakini maombi ni njia ya mazungumzo kwenye ufalme wa Mungu. Kama vile ambavyo mimi naweza nikazungumza na wewe kwa kupigia simu, kwa kutumia message, unaweza ukamfikia Mungu kwenye njia ya maombi. Maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo unapofanya maombi unaomba maelekezo. Mara nyingi watu huwa wanaomba Mungu awapatie vitu, lakini mara chache sana watu huwa wanaomba kupata maelekezo, na Mungu huwa anatoa maelekezo kwa watu wake. Kama unataka maelekezo namna ya kufanya biashara yako na kufanikiwa, kama unataka maelekezo namna ya kufanya kazi zako vizuri kwa ubora, kama unataka maelekezo namna ya kufanya maombi, kama unataka maelekezo namna ya kutoa sadaka, chochote kile ambacho unataka kukipata kutoka kwake, unaweza ukaomba. Mathayo 7:7 inasema, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Kuna vitu vingi watu hawajavipata kwenye maisha yao, sio kwa sababu havipo, kwa sababu tu hawajaomba. Kwa hiyo unaweza ukaomba maelekezo kutoka kwa Mungu na yeye atakupatia haya maelekezo. Anaweza akakupatia kwenye ndoto, anaweza akaleta mtu akwambie, anaweza akakuongoza uende ukajifunze kitu fulani na ukapokea haya maelekezo, lakini unaweza kupokea maelekezo kutoka kwake. Na ngoja nikuhakikishie kitu kimoja. Ni raha sana pale ambapo unakuwa unajua kuna mamlaka imeniongoza kufanya kitu fulani, kwa sababu kama lile jambo litafeli, wewe utakuwa na haki zote ya kuweza kuilaumu ile mamlaka. Na nikuhakikishie, moja kati ya mambo ambayo Mungu hajawahi kuyafanya ni kuhatarisha jina lake liweze kuaibika. Akikuongoza kwenye kitu, ni hakika utapata maelekezo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza unaweza kupata maelekezo ni kutoka kwa Mungu, na unaweza ukapokea maelekezo ndani ya neno lake kupitia kwenye Roho wake na kupitia njia ya maombi. Sehemu ya pili unaweza kupata maelekezo ni kutoka kwa watu wakuu, watu ambao wako mbele yako, watu ambao wamepiga hatua nyingi kwenye hiyo njia ambayo wewe unaiendea. Hawa watu mimi nawaita seniors, wakuu, watu ambao wamekutangulia kwenye hiyo njia. Kwenye kila eneo duniani kuna mtu au watu ambao wamekutangulia. Na habari njema ni kwamba mara zote Mungu anapokuwa anataka uanze kupata matokeo ya tofauti, huwa analeta watu wa kukushika mkono, wa kuzungumza na wewe, watu wa kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo unatakiwa kujifunza kuwa na nidhamu ya kuweza kuhusiana na hawa watu, kuweza kuuliza maswali, kuweza kujifunza kutoka kwao na kuweza kukubali msaada wao. Hawa watu nikuhakikishie wapo, wanapatikana, na ukiwatafuta utaweza kuwaona na watakusaidia kwa uhakika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sehemu ya tatu unaweza kupata maelekezo ya msingi ni kutokea kwenye kujifunza, njia ya kujifunza. Utajifunza kupitia vitabu, utajifunza kupitia online, unaweza ukashiriki semina, lakini sehemu zote ambazo unajifunza una uwezo wa kupokea maelekezo ya msingi namna ya kufanya na kupata mafanikio na matokeo makubwa kwenye maisha yako. Mimi mpaka sasa hivi sijawahi kuacha kusoma vitabu. Kila siku ninahakikisha ninasoma kitabu fulani. Online najifunza. Kuna watu ambao nawafuatilia online na nawachukua kama ndio source yangu ya kuweza kujifunza. Kila napoingia online nahakikisha na download at least video yake moja, naangalia amefanya nini ili niweze kuji-update na kujifunza kila siku. Kwenye maisha, njia mojawapo ya wewe kuweza kuanguka na kupotea ni kuacha kujifunza. Mtu ambaye ana uhakika wa kufeli kwenye haya maisha ni mtu ambaye anaamini amefikia ukomo wa kujifunza. Na sehemu ya nne, unaweza ukajifunza kutokea kwenye feedback. Feedback ni mrejesho kutokea kwenye ile namna ambavyo unafanya vitu vyako, kuna mrejesho unakuwa unakuja. Watu wengi huwa wanakosea, wanafikiri unapokuwa umefanya kitu umemaliza, unapoandika kitabu umemaliza, unapotengeneza content kama hii umemaliza, unapoleta bidhaa sokoni umemaliza, unapofanya kazi fulani umemaliza. No, unatakiwa kuifuatilia ile kazi ambayo umeifanya ili kuweza kujifunza kutokea kwenye mrejesho na mapokeo ya ile kazi. Muda mwingine kuna vitu hautajua namna sahihi ya kuweza kuvifanya mpaka pale ambapo umevifanya na kukosea kitu fulani na kuelekezwa hiyo namna ya kuweza kuvifanya. Kuna vitu unaweza ukavianza ukiwa unadhani ndio vitu sahihi hasa unavyopaswa kuvifanya, lakini baada ya kuvifanya ndo unakuja kugundua sio kitu ambacho utakiwa kuweka nguvu zako nyingi na kuweza kuvifanya. Nishawahi kusikiliza interview ya bilionea mmoja, Strive Masiyiwa, mfanyabiashara mmoja mkubwa sana. Alisema yeye na kampuni yake pamoja na ukongwe walionao na mafanikio makubwa walioyapata kwenye industry, lakini mpaka sasa hivi kuna project huwa wanajikuta wamekosea baada ya kuanza kuzifanya, ndo wanagundua hiki kitu sio kitu sahihi kwetu, wana terminate ile project, wanaendelea na mambo mengine. Hata wewe kwenye maisha yako unaweza ukawa na kitu ambacho ulikianza kwa nia njema, ulikianza ukiwa na vibe, ulikianza ukiwa na sababu sahihi kabisa za kuweza kukifanya, lakini mwisho wa siku ukaja ukagundua hicho kitu sio kitu ambacho unatakiwa kuendelea kukifanya. Unafanya nini? Unajifunza kutoka kwenye experience na kuachana na kile kitu. Kwa hiyo nikuhakikishie, kama utazingatia maelekezo utapata matokeo unayotakiwa kuyapata. Jambo moja la kipekee unaotakiwa kulijua, hata kunywa dawa ni maelekezo. Hauwezi ukanywa dawa tu namna unavyojisikia. Utaambiwa kunywa 2 mara 3. Ukienda kunywa 3 mara 2 ndipo ambapo utaanza kuona dunia inazunguka kichwa chini miguu juu. Hata wanaoenda kwa waganga wanapewa dawa kwa ajili ya biashara zao, kuna maelekezo huwa wanapewa. Wanaambiwa mwaga hii dawa muda fulani, fanya namna fulani, fanya hivi na hivi. Kila kitu kwenye haya maisha kina maelekezo. Kwa hiyo kaa kwenye maelekezo ili uweze kupata matokeo unayoyatafuta kwa haraka. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session